Dada yupo wapi?
Dada anapumzika. Si unafahamu matatizo yake?
Karibuni.
Unapendeza sana ukiwa unafanya usafi. Na wenzio wako wapi?
Wao bado wanalala.
Bado wamelala? Sawa. Ila nitahakikisha nafanya kila kitu mpaka unapata shilingi, kwa sababu nimeona unanifaa kwa kila jambo. Kama umenielewa vibaya, nifuate uniulize.
Selina mdogo wangu, wewe ndio huu mti. Mti huu ukinyauka, basi mdogo wangu utakuwa unapatia matatizo, lakini mti huu ukistawi na kumea, basi kile ulichoenda kukifata umefanikiwa. Nitautunza, nitaupenda kama navyokupenda mdogo wangu, nitaumwagilia maji.
Shoga yangu, unajua wewe mzuri.
Mzuri mwenyewe.
Umeona?
Mimi nimempenda yani.
Hebu angalia rangi yake ilivyokuwa nzuri.
Nzuri.
Hapo tu anapaka mafuta ya 300. Hivi angekuwa anapaka mafuta ya 15,000 au 20,000,
Mzuri mwenyewe. Mungu kamjalia.
Nampaka wanja, lipstick, poda.
Alafu nywele gani Msuke no trace huyu.
Umeona eh?
Mpaka huku mweke na vishanga fulani hivi.
Kwa kweli nafurahi sana nikimwona dadangu akiwa na furaha kama hivyo. Na nashukuru amepata marafiki wema na wenye kumjali ndani yake. Na kuombeni sana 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 kwa Mungu, muendelee kuwa na moyo huo huo kwa kila mtu. Mungu awabariki sana.
Basi ndio hivyo, mimi nataka nimsuke tena, nimsuke no trace. No trace zenyewe nimsuke, afu chini nimweke na vishanga fulani hivi. Yaani nataka adamshi. Yaani kama namuona hivi atakapopendeza.
Mimi nataka nimnunulie na cheni. Cheni nzuri. Hebu angalia shingo yake ilivyokaa.
Yaani mwenyewe mrefu, yaani kama namuona hivi.
Yaani akuvaa cheni kabisa. Tunaenda kumuita nini hapa, anakuja kumbandika kucha pala zipaka rangi kuanzia kwenye vidole vya mikono mpaka vidole vya miguu.
Kucha mwenyewe mpaka za miguuni.
Tunamnunulia bangili anavaa mdoda watu mwenyewe.
Avae mwenyewe apendeze, kibaibui chake au dira lake la Msomali mwenyewe hapa.
Atanogaje? Ta kiatu.
Yaani ujue Jo, mimi sielewi mpaka dakika hii. Naona nachanganyikiwa. Inakuwaje? Maana sielewi. Naona mlolongo unakuwa mrefu. Hizo shilingi tunazipata lini? Saa ngapi? Sielewi.
Unajua unanishangaza sana unavyokata tamaa mapema. Kwa sababu wewe kuna mtu umekuja naye yule Sabu. Akikusikia umekata tamaa mapema unafikiri atakuwa katika kundi gani? Alafu laiti kama watu wote wangekuwa wanakata tamaa mapema kutokana na changamoto wanazokutana nazo, tusingekuwa na matajiri katika ulimwengu. Ina maana mtu akikutana na changamoto kidogo anaachana nayo mambo, anaangalia kitu kingine. Ndio wewe unavyotaka kuwa, usiwe hivyo bwana.
Mpaka mdau naona process zinakuwa nyingi. Kama haiwezekani basi.
Sikiliza nikwambie. Hilo swala niachie mimi. Mimi nitajua hizo shilingi zinapatikana vipi kwa sababu mimi ndo niliowaleta huku. Sasa nyinyi supporter wangu mkianza kuanza kukatakata kona, huyu mara kaingilia huku anasema hili anasema hili, mimi nitavunjika moyo. Mnaona kabisa hapa kuna mtihani. Sasa ukiwa kidogo tu umeanza kugaili, unataka urudi, ndo kwa mfano ndo tumerudi sasa kule mjini. Alafu tumeambiwa shilingi tena zipo, turudi tena kijijini. So tunakuwa tunapoteza muda. Inabidi tuchukue siku kadhaa tuone hili swali limefanikiwa halijafanikiwa. Na mimi na imani linafanikiwa. Sasa wewe yani unaniangusha kabisa, yani mpaka hata sielewi unataka kufanya nini.
Hapana Jo, sio kwamba nakata tamaa. Mimi wewe nakujua vizuri, ulikuwa mzee wa plani tokea tunasoma. Lakini hii plani yako naona kabisa tunafeli. Na huku tulipokuja vijiji vyenye hata tujui wapi, sijui na nani, sijui. Tunafeli, tusije tukafia huku. Kabisa nakwambia.
Sawa, lakini mimi unajua kukata tamaa sio vizuri, na kuona changamoto kidogo ukaanza kugaili na kuwa sio kitu kizuri. Kwa mfano angalia, hata kama tuseme bahari ingekuwa inachoka kutupiwa vitu vichafu, si ingekuwa imeshakauka maji sasa hivi? Lakini bado inaendelea kuvumilia. Sasa unashindwa kuvumilia wewe? Siku chache tunafanikisha hili swala. Endelea kuwa mvumilivu. Mimi naomba uendelee kuvumilia. Yaani naamini kabisa hili swala linaenda kufanikiwa. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Tunapasua. Serious nakwambia.
Basi sawa, fanya utakavyofanya, lakini siku 2 tuwe tushapata shilingi. La imeshindikana, narudi zangu mjini siwezi. Maana kule unajua kabisa ninafanya kazi kwa mtu mimi, ile ofisi sio yangu. Sitoweza kwa kweli. Utanisamee ndugu yangu.
Hizo siku 2 mimi nitahakikisha unafanikiwa. Yaani lazima tupate hizo shilingi. Kwa hiyo usijali. Mimi naona tungerudi hapa kwa sababu unaweza kutufikiria vibaya. Umenileta polini.
Ah.
Tafuta huko kote, kumbe umekaa huko. Vipi, mbona mawazo ndugu yangu?
Nafikiri nitakosa kwa mawazo. Umenitoa mjini huko, nimekuja huku nasema sijui kutafuta shilingi, nakuja huku mtu mwenyewe ameparalyze na amepoteza kumbukumbu. Hebu niambie hata wewe mwenyewe utakosa kuwaza au kujitenga?
Hapana, usivunjike moyo kiasi hicho Sabra. Mimi naamini siku zote mvumilivu hula mbivu. Umenielewa? Embu kuwa na subra. Siku zote subra yavuta heri ndugu yangu. Tunachokisubiria ni kitu kikubwa. Usivunjike moyo kiasi hicho. Mimi nitahakikisha awe ameparalyze awe amepoteza kumbukumbu, kivyovyote vile tutazipata hizo shilingi. Umenielewa? Usiwe na wasiwasi.